Hello, habari. Kwa majina mimi ninaitwa Dr. Merry, mtafiti wa miti na mtabibu wa tiba asili na miti shamba. Karibu sana mpendwa mtazamaji, kama wewe ni mara kwanza unaungana na mimi katika video hii, na kuomba usubscribe, share na wengine wapate elimu hii nzuri, elimu ambayo itawasaidia watu wengi kabisa. Kama kawaida tunaendelea na madarasa ambayo leo naenda kufundisha jambo zuri, jambo la muhimu ambalo watu wengi wamekuwa hawalifahamu na limekuwa likiwaumiza sana vichwa. Kama endapo wewe ni mwanaume na unasumbuliwa na changamoto nyingi katika mahusiano na eneo zima la kitandani, yaani kitanda kinakuwa changamoto, kitanda chako unakiona ni kichungu. Ikifika usiku unaanza kuwaza, dharau zinakuwa nyingi, wewe unakuwa ni mtu ambaye hauna thamani tena katika mazingira yako ya mji wako na nyumba yako. Mpendwa mtazamaji, kaa hapo hapo ili usikilize nini naenda kufundisha ili uweze kuwa shujaa katika kitanda chako. Kitanda chako ni maisha yako. Kitanda chako ni furaha yako. Kitanda ni nguvu yako, na kitanda ndio kila kitu katika maisha ya kila siku. Kitanda kitakuletea utajiri, kitanda chako kitakuletea furaha, kitanda kitakuletea familia na timu ya maisha yako. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, kama wewe kitanda chako kinakuwa ni kichungu na unakiogopa, unakuwa mnyonge, unakuwa dhaifu, unakuwa ni mtu wa mawazo kila siku, lakini umehangaika sana kutafuta namna ya kurekebisha mambo yaende sawa katika kitanda chako. Mwenza wako anakuwa ni mtu wa kukuchukia sana, mwenza wako amekuwa ni mtu wa kukununia wewe kila siku. Basi kaa hapo hapo, nimekuletea kitu kizuri sana. Hebu sikiliza kwa makini, endapo wewe changamoto hii itakusaidia na wengine utaweza kuwasaidia pia. Mpendwa mtazamaji, nakaribisha watu wote, sichagui, sibagui. Kama wewe imani yako ni nyingine, lakini uko katika madarasa haya ambayo yana faida kwa afya yako, karibu sana na nakupenda sana kwa kutazama video hii. Kama kawaida, mimi ni mtu ambaye niko kwa ajili ya kutoa kitu ili uweze kujifunza na kutatua changamoto yako. Unaiona hii ni tangawizi, hii ni tangawizi. Tangawizi hii ina nguvu sana, lakini tangawizi hii haiwezi kufanya kazi peke yake. Tangawizi ina pacha wake. Hii tangawizi ni kama mume na mke, ambaye huyu hapa ni mume, lakini mke anakuwa yuko pembeni, hujamuona, lakini wengi wanafahamu. Kitu ambacho naenda kukuelekeza hapa sasa hivi ni mizizi ya mpapai dume. Ule mpapai ambao unatoa maua, hautoi matunda, unatoa tu maua. Hakikisha unachimba mizizi yake. Mizizi yake utakuwa unatafuna na tangawizi ikiwa mibichi hivyo hivyo, usichemshe. Tafuna mzizi wa mpapai mmoja pamoja na kipande kama hiki cha tangawizi. Itakusaidia sana wewe kuimarisha nguvu ya mwili na utakuwa rijali. Wanaume ambao wana changamoto ya kutofanya vizuri katika kitanda chake. Lakini pia hakikisha mwenza wako na yeye yuko vizuri. Kuna wale watu ambao wana udhaifu wa nguvu. Nguvu sio kama nguvu kila mtu anazo. Wanaume wapo ambao hawana nguvu za kiume ambao za kutosha katika miili yao. Huo ni udhaifu ambao unaweza ukamtokea mtu yoyote, lakini hata mwanamke naye akiwa ana udhaifu kitandani, hana nguvu za kufanya vizuri katika kitanda chake, basi pia ni changamoto. Kwa hivyo kama wewe ni mwenza wako anatumia hii tangawizi na mzizi wa mpapai dume, lakini pia na wewe mwanamke kisha na wewe unatumia ili muweze kwenda sawa, kwa sababu mwanaume akiwa amepoa sana katika kitanda chake, basi na mwanamke huwa naye anapoa. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Mwanamume siku zote ni mtu wa kumchangamsha mwanamke, lakini mwanaume akiwa ni mtu wa kupoa, akija analala tu, akija analala tu, akija analala tu, akija analala tu, Siku zote mwili unatakiwa uupe mazoezi, mwili unatakiwa uufundishe, uupe nguvu, uufanyie mazoezi kila siku. Lakini kama mwili huu utakuwa hauna mazoezi, basi nyumba hiyo itakuwa haina furaha. Na hata kama ni mwenza wako atakuwa kila siku wewe ni unamwangalia tu, ukirudi unamwangalia tu, unamwangalia tu, anakuwa hana furaha na ndoa hiyo na nyumba hiyo. Kwa hivyo hata mwili wake, mishipa yake, misuli yake itapoa, atakuwa ni mwanamke ambaye amepoa. Kwa hivyo hakikisha unapotumia tangawizi na mzizi wa mpapai dume, hakikisha na yeye atumie. Kwa nini nakwambia hivyo? Nakwambia hivyo kwa sababu ili wote muwe damu zimechangamka, natakiwa wote mtumie kitu kinachofanana. Kwa hivyo hakikisha na mwenza wako anatumia hiki ambacho nakufundisha sasa hivi ili muweze kwenda sawa. Mpendwa mtazamaji, mimi naitwa Dr. Merry na kuomba subscribe chaneli yangu ili uweze kupata video zangu na vipindi vya tiba ambavyo navitoa kila siku. Karibu sana, tutaonana katika kipindi kijacho, na nakushukuru sana na asante sana.